Hajapata kitu. Oh, kanalala hapa ndani. Okay.
Mimi nilikuwa na kuka, nilikuwa na koko. Mama yangu alikufa, sisi wangu walikufa tu mapema. Sasa wakati nilikuwa nao, nilikuwa na baskeli ya boda boda. Sasa hiyo baskeli ya boda boda nikaenda town. Kuenda town nikachukua nyumba huko sasa, juu nilipata mama watoto huko, nikachukua nyumba huko because huku sikuwa na nyumba.
Naam.
Kaenda nikafanya boda boda, maisha ikakuwa mzuri sana. Nikazaa watoto wawili, maisha ikawa tu ni mzuri. Basi kurudi huku kukaa kaniambia hakuna haja ya kukaa huko hivyo, na sisi tuko huku, hakuna haja ya kulipa nyumba huko hivyo. Kwa hivyo wewe ufanye himu, urudi nyumbani, mkae nyumbani hata kama na bibi. Enyewe tulirudi na huyo bibi huku. Wakati tu ya vijana wetu tu hao vijana wetu ukombi kaanza tu kutokeana tu kidogo, tukikosana kidogo. Sasa bibi ndio alishika hasira. Bibi akasema mimi siwezi, sitaki kukaa hapa kwa boma. Mimi nataka niende nikae nitafute kazi town. Kamwambia town haiwezekani. Kama hata ni biashara huku sinafanya mzuri, tunaweza fungua hata ka business huku ukae ndani. Yeye yenyewe kati hata nilifungua ka business, yeye hakukaa, yeye alitoka kaenda akatafuta kazi, kaanza kufanya kazi na kurudi na kurudi, lakini alifika mahali akasema mimi naona tu tuende tuchukue nyumba nje Lurambi huko tukae huko, lakini kwa boma yenyu sitaki. Nikamwambia na mimi ukinitoa kwa boma wakati itakuwa ngumu, nitaenda wapi? Na akasema yeye sasa hawezi akakaa huku mpaka aende ukumbi. Tunaongea tumefika mahali pasipo kuelewana, juu anataka niende niishi huko nje tukifanya huko kazi, lakini na mimi nikawa nimechukua jukumu ya kukaa, nasema nimerudi nyumbani, nataka nikakaa tu na hapa hivi na nikakaa tu, yeye akaendelea tu kazi. Ikafika mahali akasema kuna mtu ameniitia kazi mahali Lodwar huko. Nikamwambia kama ni kazi kwenda nje haiwezekani, juu mimi naona tu unafanya humu siparu na fundi yako hawa wanafunzi, unapata pesa kidogo, hiyo pesa ni yako tu. Hapa tena tu kuelewana. Sasa siku ambayo mimi nilikuwa nimeenda kazi nilipata ametoweka.
Naam.
Sasa hiyo wakati alitoweka, maisha ikaanza kuwa ngumu sana kwangu, juu nilikuwa nimezoea yeye alikuwa kama ni nyororo.
Mm.
Nilikuwa na kasa kwa sababu yeye hako. Lakini wakati alitoweka mimi nikawa sasa nimepaki hata siwezi endelea vizuri tena.
Naam.
Nikakaa tu hapa hivi basi nikapata kasichana kingine kadogo. Nikasema aka sasa ndio nimeleta risafu huku ndani, tutasukuma nako maisha. Tena na yeye wakati hiyo ilifika, kumbe hakuwa kukaa. Na huyo hakuniambia, alikuwanga na siri yake tu. Nikimweleza tutaishi, anasema tu tutaona. Hakuwahi niambia tutaishi, tutafunga ndoa. Hakuwahi niambia. Alikuwa ananiambia fanya sababu.
Wakati alijifungua huyo mtoto mdogo. Mhm.
Akaacha huyu mtoto, nikapata ameenda. Kama huyu mtoto ni mchanga tu, alikuwa hata hakuwa amemaliza miezi 3.
Mm.
Kaenda nikaripoti, wakaniambia sisi hatuwezi kubali kukaa na mtoto, wewe enda ukae na mtoto, tutakutafutia mama wa mtoto. Mpaka wa leo.
Uliripoti wapi kwamba bibi yako ameacha mtoto mdogo wa miezi 3?
Nilienda approved mahali wanajali maslahi ya watoto approved, ukiwa town.
Naam.
Kuna approved hapo hivyo, kuna mahali wametengeneza wenye wanaangalianga maslahi ya watoto.
Naam.
Ndio.
Na ule bibi wa kwanza wakati alitoka alikuacha kwenye rental ama hapa kwa boma?
Huyo sasa aliniacha kwa wakati nilimwambia nataka nikae kwa nini nyumbani, hakufurahia, aliniacha kwa rendo
Town.
Town.
Baada ya hiyo huyo wa pili ambayo ulimuoa baadaye ilikuwa ni hapo hapo tu ama sasa kwa boma?
Sasa huko nilishindwa juu niliachiwa watoto wawili, sina vile naweza fanya, niende kazi kutafuta nikuje niwalishe, nikawa sasa pesa za rental zinakuwa mingi. Nikaamua tu nirudi tu nyumbani. Nilitoka huko, huyu wa pili sasa nilimpata kama niko tu huko sasa hivi. Ndio sasa na yeye hakuwahi niambia siri yoyote. Tulikuwa tunaishi tu tuna survive. Marafiki wakaniambia, bibi ukitaka ukae na yeye, zaa na yeye mtoto. Ndio nikafanya ima tukazaa na yeye huyu mtoto, lakini pato tu hakuwahi niambia siri yoyote. Alikuwa ananiambia tu tutaona tutaona. Hadi alijifungua tu huyu mtoto, tu huyu mtoto alipasuliwa tu, hakujifungua vizuri. Nikang'ang'ana nikaenda huko hospitali, mwenye hii ploti ni daktari. Akanipata huko, akaniuliza kuna nini, nikamwambia imenipata bibi mwenye nakaanga na yeye amejifungua, lakini ame nini, amepasuliwa.
Naam.
Akanisaidia huko vitu, tukarudi hapa hivi.
Yule wa kwanza, pole, mlizaa naye watoto?
Tulizaa naye watoto wawili.
Watoto wawili.
Ndio.
Hao wawili alienda na wao ama wao pia wako hapa?
Aliniachia watoto wawili. Basi pata vile aliacha watoto wawili, aliacha mmoja alikuwa anakaa pata anasimama kidogo kidogo, huyu mwingine ndio alikuwa anatembea kiasi. Sasa ikawa mimi tena nilikuwa nimeenda kufanya kazi, nikasikia tu town anasema, wakaniambia Dennis bibi yako ameonekana, Dennis bibi yako. Nikafurahia bibi yangu ameonekana anarudi. Yeah. Lakini alikuja akachukua mtoto mmoja huyu mwenye alikuwa mdogo msichana, akaenda na yeye akaniachia.
Naam. Naam. Sasa alikuachia mtoto mmoja?
Aliniachia mtoto mmoja.
Na huyo mmoja yuko uko naye hapa?
Huyu mmoja siko na yeye hapa, yeye anakaa Kisumu. Anakaa huko Kisumu juu alikuwa anapenda vitu za street, yaani juu aliona mimi tena baba ni kama hajiwezi mzuri. Sasa alikuwa anabeba vitu kama hizi anaenda kupima kupima.
Naam.
Sasa alipatana na wengine huko akaenda akaenda, sasa wakamshikia Kisumu, wakampeleka huko Children's Home. Akakaa, wakakuja nao watu wakaniuliza, huyu mtoto anasoma? Na mimi nikawaambia ndio, huyu mtoto anasoma. Ako standard. Nikasema alienda klasi 4, alisoma class 4 siku moja, Friday, Saturday akatoroka.
Naam. So bibi wa kwanza ulizaa naye watoto wawili, alitoroka akaenda, baadaye akarudi akachukua mmoja, mwingine akabaki.
Ndio, ndio, ndio. Mwingine akabaki.
Huyu ambaye alibaki alikuwa ni mkubwa ama alikuwa mdogo?
Alikuwa mkubwa. Sasa huyo ndio first born wangu.
Yeye ndio firstborn wako na bibi wa kwanza.
Huyo ndio wa kwanza sasa mwenye ni mwenye sana, huyo ndio wa kwanza.
Naam. Sasa maisha ambayo anaishi saa hizi ni kwa street Kisumu.
Sasa anakaa Kisumu, lakini sasa amechukuliwa kwa Children's Home kwa sababu walimleta mpaka hapa hivi. Wakaniuliza hali yake, nikawaeleza, akasema ni anasoma, nikasema ndio amesoma, hata vitabu zake ziko kwa nyumba, hata uniform zake ziko hapa saa hizi.
Naam.
Wakasema wanataka wamjaribu wajue ni kweli alikuwa anasoma. Wakamchukua, tukaenda naye mpaka shuleni kwenye alikuwa anasoma, wakamuingiza kweli class 4.
Naam.
Walimu wakamkaribisha, wakasema huyu alikuwa mwanafunzi wetu. Wakasema tunataka asome afanye mtihani wa class 4, alafu sisi tutafanya nini?
Naam.
Tutamkubalia arudi, tukae tuende naye akae na sisi sasa, kama tunajua amefanya mtihani wa class 4.
Mwende naye.
Sasa ndio alirudi, amerudi huko pale penye Children's Home yuko mahali Watu wenye walimchukua wakamleta hapa, walimkaribisha mahali.
Naam. Naam.
Ndio.
Huyu bibi wa pili ulizaa naye watoto wangapi?
Huyu bibi wa pili nilizaa na yeye mtoto mmoja.
Naam.
Ndio.
Sasa hapa kwa hii nyumba unaishi na watoto wangapi?
Kwa hii nyumba kwa saizi vile niko hivi,
Mm.
kwa saizi niko na watoto wawili kwa saizi venye tunaongelea hapa hivi.
Mm. Kuna mwingine mkubwa huyo na mdogo.
Na mdogo.
Okay. Sasa huyo mdogo ni mdogo, ako na miaka mingapi?
Mdogo mwenye nakaa na yeye ni mwaka moja, anataka kumaliza na ako tuseme na mwezi moja, ako karibu kumaliza miezi 2.
Mm. Yes. Mm.
Ndio.
Tangu huyo mama yake akuache mpaka leo, hajai hata kukupigia simu ama kurudi?
Hajawahi niongelesha kitu chochote, hajawahi hata nipigia simu, hata fununu si watu wa kwao huwa ndio niliuliza, kwa sababu hata nimeshikwa niende nitafutia watoto, yaani hata kuenda kwao sina na hata na nafasi, lakini ninapata watu wa kwao huwa nawapata sana, majirani nawajua, wananiambia hayuko nyumbani.
Mm. Alienda akaolewa ama?
Kwa fununu nilisikia mahali nilifanya uchunguzi, nikasikia, nikaambia watu mchunguzie mahali paka ako, wakasema ndio tutakujaribia. Wakaniletea ripoti, wakasema wamemuona saidi ya Shinyalu, ni kama Shinyalu huko amepata mtu wa kuishi na yeye huko Shinyalu.
Mm. Naam.
Ndio.
Na ule wa kwanza pia alienda akaolewa?
Ni tena huyo wa kwanza nilifanya uchunguzi, nikapata siku moja mahali ako tangu tuwajane amesha saa mahali hako nilimpata ako na watoto wawili, mmoja ameshika na mwingine anatembea.
Mdogo. Mm.
Nikajua hali yake ako kwa nyumba.
Mm.
Sikumuuliza umeshaoleka ama nini, hapana.
Mm. Mm.
Aliniambia tu mimi niko kwa maneno yangu.
Mm.
Tena maneno na simu usiwahi nipigia juu utaniharibia maneno yangu. Wewe enda tengeneza maneno yangu.
Mm. Na ule wa kwanza, sababu gani haswa ambayo ilifanya akatoka akakuacha kwenye rental?
Kwa Rendolo sababu tulikosania mahali alitaka aende, alisema nimepata kazi. Ni sasa aende kufanya kazi mbali, akirudi na mimi niko Rendolo aniache. Alikuwa anaenda kungoja mtoto wa mtu.
Naam.
Sasa na mimi ilifaa yenye alikuwa anaongelea mimi nibaki na hao wangu na yeye aende afanye kazi.
Mm.
Sasa hiyo uchunguzi nayo sasa si kuendelea sana. Wakati nilipiga simu akanikataza kabisa, akaniambia kitu sijui nitakublast kitu kama hiyo, nikienda kuniblast kiasi simu yangu nikipika bado hata ikuwe on hatuwezi kuongea na yeye.
Watakufa? Mm. Naam.
Aliniambia vitu kama hizo. Juu mimi nitamharibia maisha yake. Nikaona amefikia hapo hivyo.
Naam.
Ni kama amejua mahali pali penye anakaa ni pahali pazuri.
Alipata mtu hivyo hivyo. Naam. Na huyu wa pili, unasema sababu kuu ya yeye kutoka, alikuwa hapa kwa boma, sivyo?
Alikuwa hapa.
Yeye sababu kuu kwake kutoka ilikuwa nini?
Sababu yake kutoka, yeye tulikuwa tunakaa chakula huwa unajua chakula huku huwa mtu mpaka utoke siparua. Juu
Mm.
hata bodaboda yenye nilikuwa naenda baiskeli ilishikana sana, ikawa vile tuktuk ilikuja, baiskeli nini pikipiki zikakuja.
Naam. Mm. Naam.
Sasa mahitaji yangu ikapungua sana. Nikasema tu sasa nikikaa huku hivi huwa nilikuwa napata siparua, naitwa siparua.
Naam.
Sasa wakati nilikuwa naenda kufanya siparua, ndio nikapata ametoweka ameenda. Ni sababu yenyewe yenye ilifanya akaenda.
Mm. Naam.
Ni kama tu upande wa chakula tu, chakula hii kula kwa nyumba, yani chakula ikuwa mzuri.
Na shida kubwa yeye kutoka, tuseme hiyo ni ya chakula. Mbona aliacha huyo mdogo kwa hiyo shida? Huyu ambaye alizaa akakuachia kwa miezi 3. Kama shida ni ya chakula ambayo ilifanya akaenda, mbona hakuenda na huyo mdogo ambaye bado ananyonya?
Sasa hata hapo hivyo ndio huwa hata naulizwa hiyo kitu ni tena watu bado wanajiuliza kwa hii area. Hata mimi sijui ni sababu gani. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Mimi nilikuwa nimepata kazi huwa research huko, kuna sparosi kitokea huko huwa naenda.
Naam.
Lakini wakati mimi nilitoka hapa nilimwacha kwa nyumba.
Wewe unafanyaje? Kibarua gani unafanya?
Mimi huyu mtoto aliacha kama mtoto sana, lakini sasa hiyo wakati nilikuwa ninafanya kazi huko research, kazi ya kulima na jembe.
Unawalisha aje?
Sasa ilibidi huyu mtoto napika uji, kishaiva naweka kwa hii thermos na pepa huyu mtoto na jembe, naenda nakalisha mtoto mahali pahali penye jua haijafika, namsongesha tu mimi nikifanya kazi.
Naam.
Bati sasa ataanza kulia sana, nitaangalia nitakuwa nimefanyako kiasi gani mahali, nafunga hiyo kazi, nachukua mtoto narudi na yeye.
Naam.
Nilikuwa natoka na yeye tu, natoka tu na yani hata sio nilikuwa natoka na yeye, tunaweza sema ni kitambo, mtoto mwenyewe ndio ule hapa amekaa hapo, huwa natoka na yeye.
Naam.
Sasa saizi anakaa hapa kwa sababu mwingine hapo, ndio wakati namwachia sasa, namwachia nikipata sparo naenda namwacha, naweka uji kwa nyumba, namwambia akilia, ukiona akilia tu mchotee uji umpatie.
Naam.
Ndio vile maisha niko na yeye na hao watoto namna hiyo.
Naam.
Sasa hiyo napata tu, nikipata tu pesa huwa ni ya chakula tu, najaribu kung'ang'ana, lakini huwa pesa yenye huwa napata kwa wingi nanunua tu chakula na sabuni, kwa sababu siwezi enda mbali na siwezi enda sparo ya kushinda huko mpaka jioni nini, hapana. Kila mara fikira ya hao watoto nakuanga nayo sana, siwezi kuwawacha niende nikae na wenzangu jinsi vile mtu hukaa na wenzako, unatoka huko jioni kama unajua tu unaingia kwako, sina hiyo kwa sababu mimi
Uko na jukumu ya mdogo ambaye ako na mwaka. Naam. Hapa kwa hii boma yako naona pande moja imeenda, pande moja ya hii nyumba imeenda. Uko na mpango gani?
Hii nyumba kwa mpango yenye niko nayo najaribu kuharakisha jinsi vile naweza amusha hii nyumba, lakini sasa
So nilikupata hapa kama unateka kuni. So kwa maana hapa ndio mwisho wa shamba yako
ndio hiyo imefika hapo.
imefika hapa. So hii kwenda chini ilikuwa ni wazazi waliuza.
Hiyo
Waliuza. Sasa uko na pande hii na imefika pale kwa hiyo avocado.
ndio
Hivyo ndogo tu.
hivyo ndogo tu.
Na wakipanua biashara nini barabara, si watakuumiza hapo?
Sasa hiyo ndio wakati naishi hapa hivi, wakati wakipanua barabara, hapo ndio sasa nitajua hata inawezekana nisimame hapa niwaambie hiyo tu, yaani niwaambie sasa muangalie jinsi vile mtapanua hii barabara, kwa sababu hapo tu
Ndio yako.
sasa hata ukikuja kupanua barabara inabidi nikue nieleze juu
So hapa nimekuona uko na maharage. Kuna shamba ingine kando yenye ulikodesha ama ni hapa hapa mbele?
hii maragwe huwa watu huwa wafanya kazi pale research, ni wakati wanavuna mahindi Kuna zile shamba huwa wanakawa watu wanasema mwenye anataka shamba achukue hiyo shamba kwa saizi alime marakwe.
Mm.
Ni wachache wenye wanalima marakwe sana.
Mm.
Sasa mimi ndio mmoja wao, nilichukua ka sehemu kidogo nikapanda hii marakwe ikatoka hiyo ndio nikaleta hapo
Naam. Mm. Mm. Sasa sahii ndio sahii shida kubwa sana hapa ni chakula ama ni nyumba?
hapa.
Mm.
Na mimi shida yangu tu, shida yangu yenye mimi nalia ni nyumba.
Mm.
Juu najaribu kufanya vibarua, najaribu kutafuta hata sibarua, nikichanga pesa ni wakati sibarua inaisha, napata nimetumia tu pesa.
Mm.
Sasa inabidi bado nateremuka tu.
Naam.
Yeah.
Na baada ya kuunda nyumba, unajua nyumba haiwezi kukulisha. Baada ya kuunda nyumba, umejipangaje ili usaidie hawa wadogo wawili?
Pata ya kujenga pata ya nyumba, pata ya nyumba, pata ya nyumba huwa kwa kukaa kwenye huwa nilikaa tu nilijua tu akinitengenezea nyumba naona tu pato tu ni kungoja naweza ngoja, yani vile jinsi vile na survive tu kwa sibarua.
Naam. Mm.
Nilikuwa tu na mpango wa kujua tu pato sibarua naweza endelea tu kufanya kutafuta sibarua nikifanya, sikuwa na mpango ingine yenye ya kufikiria naweza badilisha hivi.
Mm. Naam. Mm. Na watoto saizi walishakula?
Kwa saizi watoto wakati tuliamka
Mm. Mm.
niliwatengenezea, unajua strong tea, niliwatengenezea tukakunywa ya asubuhi.
Yeah. Mm. Malazi yao yako aje? Naweza ona labda?
Malazi ya huyu mmoja ndio hiyo ameanika.
Mm. Gani hiyo kuja kidogo? Umesema hii ni malazi ya nani?
Malazi ya huyu kijana mwenye ako hapa na mwingine huyu.
Mm. Nani njo anaitwa nani huyo? Unaweza ingia? Pole. Mike uko aje? Habari ya kushinda? Naam. Malazi iko wapi?
Ndio.
Nani aliweka nje?
Ni mimi niliweka
Ni wewe uliweka ikauke. Mattress ni gani? Ni ile?
ile.
Ile ya kando pale. Alafu hii ndio, hii ni blanketi ama hii ni?
Hii anatandika alafu blanketi ya kujifunika ndio.
Blanketi ni hii. Hiyo yenye umeshika.
Ndio.
Alafu ile mdogo. Yeye analala aje?
Sasa ule mdogo mimi niko na kamattress kingine kwa nyumba ndio huwa tunalala na yeye.
Naam.
Ndio.
Iko sawa ama iko tu hali hii?
Hiyo ni wakati yaani ni mattress tu ya ile yenye ilikuwa ni kuzeeka tu kwenye imezeeka, kwa sababu ukiwa na mtoto huwa anakojoa kwa next time.
Mm. Mm.
Ukirudi kama umechelewa, mvua imeanza kuanika, yaani imejaa tu mkojo wa mtoto. Ni mattress tu, sio mpya na wala sio mbaya sana, ni mattress tu.
Mm. Mm. Mm.
Ni mattress tu kwa kufanya kungoja.
Mm.
Kutumia tu jinsi vile unajua tu hii ni malazi.
Hebu leta mdogo. Leta mdogo kidogo. Sasa tushaona malazi ya watoto, turudi kidogo. Oh, amepita huku. Oh, huyu ndiye mdogo.
Ndio.
Huyu ndiye mama alimwacha huyu.
Ndio.
Okay. Alishakunywa kitu ama ni
Hiyo strong tea yenye tulikunywa, lakini sasa kwa saizi bado hawakuwa wamekula kitu.
mm, kula kitu. Mm.
Ndio.
Jikoni kwa wapi kwa hii nyumba yako?
Kwa hii nyumba kwa saizi mimi nimetengenezea hapa chakula.
Hebu tuone kidogo tu.
Pole na kusumbua.
Hapana.
Tunaingia wapi?
Ndio hii meko ndio.
Hii ndio jikoni.
Meko ndio hii kuni ndio.
Kuni ndio hii. Meko ni hapo.
Meko ya kupikia ni hapa. Ndio.
Na vyombo vya kupikia ni gani?
Vyombo sasa huwa hatuachi hapa, vyombo tunaenda nazo kule. Ndio.
Sasa hii ndio ile baiskeli ambayo uliniambia ulikuwa unafanya boda.
Ndio nilikuwa nayo.
Na mbona boda uliacha, kazi ilirudi chini?
Sasa boda niliacha, nilipunguza tu kwa sababu wakati nilikaa huku nikasikia huu mtu mwenye ako na nguvu ya kufanya kazi huku research ya kujeko atembelee huku hivi anaweza pata barua ya kufanyia mtu akipewa kitu kidogo. Sasa ndio kwa sababu nikaiweka hapo, si kwa hapa nimeacha boda boda bana, ningekuwa nimeuza, lakini niliiweka tu hapa hivi, nikaona heri nitembelee huko hivi nipate kidogo kidogo. Juu hii unaenda stage na hii ukishika, ukienda mtu akwambie ni hapo, unajua uko sure. Na hii unajua ukiwa stage mwenye atatokea ndiye atakupatia kitu.
Naam.
Ndio.
Sasa kwa maana hata saa hizi ukipatiwa baiskeli ingine huwezi fanya boda.
Boda naweza fanya, hata nikipata baskeli naweza fanya, kwa sababu bora tu pahali riziki ingie.
Naam. Naam. Thank you. So hii ndio umesema ni jikoni na ile sehemu ingine.
Ndio.
Pole.
Buda.
Hebu tuingie kidogo. Sasa hapa ndio umesema ni
Ndio hii. Hapa hivi malazi ambayo nalala mimi mwenyewe na
So hapa ndio unalala na mtoto ule mdogo.
huyu mtoto mdogo. Ndio.
Naona wewe ni mtu wa maendeleo. Hao ni kuku.
Ndio.
Umepiga kuku pale nje, nimeona nguruwe na tena nimeona samadi ya ng'ombe.
Ndio.
Ni kama uko na ng'ombe nini fuga.
Ndio.
Okay. Sasa shida ni nyumba na kazi.
Ni nyumba tu alafu na kupata riziki ya yaani kukula kitu ya kuweka kwa tumbo.
Naam.
Hiyo tu.
Okay. So mzee, mimi nataka tu kurudi. Sasa nataka nikimbie mpaka town, naenda mpaka alafu kurudi, nitarudi hapa mara nyingi. Hata kesho nitakuwa hapa. Itakuwa sawa.
Ndio.
So mimi wacha nifike nyumbani. Umesema leo hali ya niliona ulikuwa unateka kuni. Mpango ya kupika bado ilikuwa haikuwa kamilifu.
Sasa wakati huku unajua hii mvua inaanza mapema. Sasa huwa nikiona mvua ndio hii imeanza mapema
Naam.
na tafuta hutu tukuni juu najua huku Waluhya wanasema shule ukonanisha tu yenye utakula ulali nacho. Unaweza pata tu mtu amekuambia chukua shilingi 50 ama nini na upate yenyewe unanunua chakula na hakuna kitu ambayo utapikia.
Naam.
Basi ndio sababu natenye sikuni nikae nazo hapa hivi. Naweza kuwachemshia kitu chochote wakatumia.
Naam.
Ndio.
Pole. Thank you. Umesema unaitwa nani? Mike, eh? Enda upike watoto. Thank you, ongeza. Thank you so much. Thank you. Tuta communicate. Sawa nani? Hata nimesahau jina. Mike. Thank you boss.
Mimi naitwa Dennis.
Baba Mike. Thank you so much. Oh, thank you. Sawa, nimeenda.
Asante.
Tukutane kwa simu na kesho.
Karibu.
Thank you.